Familia ya muziki wa Injili hapa nawazungumzia Beatrice Mwaipaja pamoja na Martha Mwaipaja ambao wamekuwa kwenye mgogoro wa kifamilia kwa muda mrefu, na hivi karibuni yamezuka majadiliano ambayo si salama kwa pande zote mbili, na hii yote imetokana na lawama ambazo Beatrice Mwaipaja alikuwa akimtupia dada yake Martha Mwaipaja, na kutokana na sababu ya kwamba alikuwa anamsema mwa dada yake kwamba hatoi matumizi nyumbani wala haisaidii familia yake licha ya kwamba mama yake ni mgonjwa na anaumwa. Sasa leo zimevuja voice note ambazo walikuwa wakizungumza kwa njia ya simu. Hapa na wazungumzia hiyo familia, alikuwa akizungumza Beatrice Mwaipaja pamoja na Martha Mwaipaja. Lengo kuu lilikuwa ni kumzungumzia mtoto wake, mtoto wa Martha Mwaipaja, mtoto ambaye siku mbili zilizopita Martha Mwaipaja alimposti mtoto wake na kusindikiza na caption iliyosomeka ya kwamba leo nataka kuongea jambo kuhusu mtoto wangu Joanita. Mnaomtukana binti yangu, na ni nani kaongea kwamba Joani sio mwanangu? Mi ndiyo mama yake, na hata dunia igeuke nitabaki kuwa mama yake daima. Acheni kumtukana mtoto wangu. Kila mtu ana familia yake na maisha yake. Basi kila mtu aishi maisha yake. Kesho ya binti yangu ipo mikononi mwa Mungu na mikononi mwangu. Hakuna anayemfahamu mtoto wangu zaidi yangu. Nimenyamaza kwa muda sasa. Achaneni na mtoto wangu. Nakupenda sana binti yangu. Akasindikiza na kumtagi pale mtoto wake Joanita. Mara tu baada ya kumposti posti ile, Martha Mwaipaja alijirekodi video ambayo maudhui yake alikuwa akizungumza kwa kusakafia lile ambalo ameliandika pale na kusema kwamba watu waachane na maisha yake, waache kumsumbua mwanae. Sasa hii hapa video ambayo Martha amezungumza, aliyejirekodi huku akizungumza kuhusu jambo hilo ambalo limetokea. Sasa ndakuachia video hiyo umsikilize na umtazame alichokizungumza kuhusu mwanae Joanita, halafu nije nikuwekee hapa sauti ambazo zimevuja walichokuwa wakikizungumza siku ya leo bwana Beatrice Mwaipaja pamoja na Martha Mwaipaja.
Leo niko hapa kuambia kitu. Jamani, nawaomba sana. Acheni kutukana mtoto wangu Joan. Acheni. Kila mtu ana maisha yake, ana watoto wake, ana familia yake. Lili na familia yako na maisha yako. Acheni hii tabia, mmejiseti, mmejipanga kutukana mwanangu Joan. Nawaomba sana, ni mtoto wangu mimi. Na wewe dili na watoto wako wewe. Mbona mimi sijawahi kutukana mtoto wako yeyote? Sijawahi kuwaza nitukane mtu yeyote. Nawaomba sana, acheni kutukana mwanangu.
Baada ya kumsikiliza na kumtazama Martha Mwaipaja juu ya kile alichokizungumzia kumhusu binti yake, leo zimevuja story. Haifahamiki aliyevujisha hizo voice notes ni nani, kwa sababu walikuwa wakizungumza watu wawili, yeye pamoja na dada yake Martha Mwaipaja, ambako ni Beatrice Mwaipaja pamoja na Martha Mwaipaja, juu ya maisha yao kwa ujumla. Lakini content nzima iliyozungumziwa hapo ama maudhui yaliyokuwepo kwenye maongezi hayo, walienda mbali zaidi, wakasema kwamba Beatrice akasema kwamba ipo siku Martha Mwaipaja atamjua mchawi wake ni nani, na Mungu yule aliyemtoa mikononi kwa mumewe miaka kadhaa iliyopita, ndio hiyo huyo Mungu atamtoa mikononi mwa Joanita. Sasa hii hapa voice na kuachia usikilize wawili hawa walikuwa wakizungumza, na ikionekana ya kwamba Martha Mwaipaja alikuwa akizungumza kwa sauti ya chini sana bila kupanic, lakini kwa upande wa mdogo wake Beatrice Mwaipaja yeye alikuwa amezungumza kwa sauti ya juu huku akiwa amepanic kwa namna fulani hivi na kuweza kuongea maneno ambayo yalikuwa ni makali, licha ya kwamba alikuwa ametazamia zaidi kwa upande wa kumtetea mama yake ambaye ni mgonjwa kwa sasa. Hizi hapa sauti, wasikilize wakizungumza.
Msidili na mimi. Wewe umempigia simu mama leo. Maneno sio miaka 47, sijui mnatoaga wapi? Kili. Martha natamani kitu kimoja. Natamani ila sina jinsi.
Bite.
Kila ukimpigia simu mama anachanganyikiwa wiki nzima. Achana naye. Wewe unaambia mtu mama hajui kulea, sijui mama hana hekima. Baki, wewe uliwahi kumwambia mama kwamba una wazazi wengine huko sijui watu wamekwambia. Baki nao.
Ona sasa. Umeelewa Bite? Bite, unanisikia vizuri? Uko sawa, hiyo nimekukubalia.
Ninachotaka kitu kimoja. Mnapotupigia simu au kututumia meseji, mnamchanganya mama yangu.
Mimi nikiongea kama hivyo, mimi nikiongea kama unavyo, mimi nisikilize basi.
Mnamchanganya mama yangu. Sitaki Martha. Mimi sitaki, sitaki, sitaki na mama yangu.
Sasa nimekupa chance ya kukusikiliza, unaona mjinga.
Kituka.
Ningeongea kama wewe usingenisikia wala mimi nisingekusikia.
Sikia.
Sasa nisikize la mwisho tu.
Mimi sikutaka kuongea na nilitaka umwambie yule Joan.
Sasa ulitaka nini? Nisikilize basi. Joan, si unataka nimseme hapa hapa?
Nataka hivi.
Aniambie na yeye.
Martha, Joan sio kumsema.
Nieleweshe vizuri, anakutumiaga
Joan mwambie utakapojua, mimi namjua Joan. Joan ananiambia kabisa nimeshindikana. Hapa nilipobika akili nimempa Joan. Yaani anaongea vitu ambavyo hata ukikaa ukifikiria unasema hii.
Sasa mimi kama sijui.
Dada anakaa na pepo, anakaa na nini?
Kama sijui.
Mbona sasa shida ni nini? Mmebarikiwa, mbona mimi kila siku? Mbona mimi kila siku mrelax na maisha yenu ya raha? Mbona kila siku bite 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 bite? Nini shida?
Bite, nikwambie kitu kimoja.
Martha, furahia maisha yako.
Nikwambie.
Martha, siku moja katika hii dunia Mungu atakuja kukuonyesha mchawi wako wa kweli. Nakwambia hujaanza vita na mimi.
Uko tayari?
Na mimi najua.
Umemaliza niongee kitu kimoja tu.
Kwa kadri ambavyo Mungu alikutoa, kwa kadri ambavyo Mungu wangu, Mungu alikutoa kwa John Saidi, atakuja kukutoa mikononi mwa Joan. Utakuja ulie kama mbwa wewe.
Bite, umemaliza?
Nakwambia sasa.
Umemaliza?
Najua kuanzia.